Guys, welcome back to our YouTube channel. This is Life on Levels. This is a section called Homeboys and Homegirls. We're going to be talking about everything and anything, just social stuff, vitu zinaendelea kwa dunia. And my name is Wes, and I'm chilling here with my homeboy.
Yeah. Kitambo.
Man, how long has it been since we've been homeboys, man?
Ah man, almost 10 years now. Actually 10 years.
It actually is 10 years.
40, 20, 2014 sio?
Yeah, this guy tulipatana kwa BS.
Ah, vibaya, vibaya. Hey, dark days, dark days, man, dark days.
Unajua, let me tell you, guy. You know the first thing that I tell people, one thing I tell people, I don't drink and I don't smoke.
Watu waaminingi.
Si anakuamini, the first thing ni, oh, unapenda wanawake. But wakiniuliza, okay fine, kama ukunywangi na uvutangi bangi na ufanyangi kitu kingine, what's your vice? Nikiwaambia FIFA huwa hawaamini.
Ah, bana, this guy is actually pretty decent in FIFA, bana.
Unajua the funny thing is FIFA is actually my thing and that's how me and you met.
Kabisa.
Bila FIFA hatungekuwa hapa bana, pale kwa Mike Koma.
Hey, jamaa, ni mbali bana. Dark PS2. Waambie ni PS2 kwanza, to be specific.
Yeah.
PS2.
PS2, FIFA 14.
Ai, wow, wala ilikuwa 4. Ilikuwa 4 never 13. Ilikuwa FIFA. Hizo ilikuwa enzi za PES.
I wasn't even playing FIFA.
Ilikuwa enzi za PES hizo, ilikuwa enzi za PES.
Yeah, so this is my homeboy long time.
Yeah.
And we've grown up together. This guy hasn't, there's nothing he hasn't seen. Huyu jamaa akiongea, huyu jamaa anaweza mada huyu. Akiamua kutoboa siri zangu. Akili
Goes both ways, goes both ways bana. Si ati mimi pekee, yeah.
Yeah, man, but I'm happy to be doing this with you, man.
Yeah, kweli.
And this section, we just comment about anything and anything without even like going far about it, right?
Mhm.
I don't know if kama umeona hii story ya huyu jamaa mwenye aliangusha gari ya wenyewe. Ilikuwa car wash.
Ilikuwa car wash man, sijui umeenda vizuri na moti yako umeachia, umeacha pale isafishwe, ipige usafi yake, umaliziwe au kujie. Wewe imagine simu unapata.
Maybe unaenda ka date.
Labda si ni workshop pale.
Maybe ume welcome babies mahali.
Ai.
Cheki, you do this, don't even worry.
Get ready.
Get ready. I'll come get you at 4:30 p.m. Don't worry. Tunaenda wapi? Tunaenda Karen Waterfront.
Wewe unakaa unaona simu, usikie wewe usikie unakaa unaona simu kutoka kwa car wash. Wewe unafikiria ni gari iko salama ukipigia.
Gari iko sawa kuja.
Unakaa unasikia zile unasikia zima mkubwa, uko salama Exactly.
Kuna makosa imefanyika. Kuna kitu imetendeka na nilikuwa naomba kwanza usikasirike.
Upunguze hasira kidogo. Ni mambo inafanyikana hii si mara ya kwanza lakini hii yake ni mara ya kwanza basi. Yeye na hiyo. Ili
And you know before you even like get into like the nitty-gritty of that issue and what people think and what you see, right? Unajua it's actually a thing ukiwa na gari lazima uambie huyu msee wa car wash. Check. Na ukimaliza kuosha gari yangu, weka tu pale. You have to put it as a disclaimer.
Vibaya.
And nimekuja kujua hivi as a guy mwenye nimepeleka gari car wash. Juu unashangaa hii gari nimeiwacha hapa lakini hii engine is too hot. Jamaa kumbe aliamua apige raundi arudi nayo hapa ati ni test run.
Bana atese, aende atese pale, eh.
Let me ask you.
Aha.
What are you doing ukipata hiyo phone call? Mdosi, kuna makosa imefanyika. Na tulikuwa tunaomba usikasirike. We kuja tu, ni nini imefanyika? Kuja tu. What next move?
Sasa unaona shida kitu cha kwanza unakasirika ama ni nini? Lazima utakasirika.
Already kwanza unajua ukishaambia kwa hivyo.
Usikasirike. Haya.
Ni kaa tu venye dema anakwambiaga. Babe, kuna kitu nataka kukwambia na usijam.
Lakini usijam. Haya.
Au jamingi unaingia mwana ka uoga fulani kwa tumbo kana kuprepare ka anxiety kana kuprepare pale like what's going to happen.
Yaani kama ulikuwa na njaa inapotea.
So hii ni car wash.
Yeah.
Gari yako iko huko. It's been almost time yenye una expect imeisha. So unapata hiyo simu. Ashakwambia mdosi, iko makosa imefanyika.
Kitu ya kwanza hata hapo unaanza hata aje. So of course nitaenda tu kwanza pale. Sasa ndio hiyo nimeomba nimeenda nimefika.
In fact hata ukiambiwa uende, in fact hata usikuje kwa car wash.
Tupatane mahali.
Unaona hapa kwa junction ile T junction na kuanga hapa before car wash. Kuja hapo. Unafika hapo, umewekwa hapo na pikipiki, mtu wa pikipiki.
Sasa sitaka kupata huu msemeniosho gari yako bana. Hiyo makosa.
Wewe unasema ati mtu amekuosha, hata mtu yeyote wa hiyo car wash.
Hey.
How does this happen? Because uliona hiyo Harrier ilikuwa imeanguka.
Upside down kabisa.
Tutawekea hiyo kitu kwa screen, but
Upside down kabisa kabisa kabisa.
bro, do you know hata ikiwa upside down, if it gets people to push it out, itaharibika hapa juu na side yenye lazima ilale ndio iamke.
Yaani oh. Sasa wewe umeamka, sasa nasema mambo ya maisha. Wewe umeamka siku moja uko vizuri, maisha yako yanaendelea salama. Kiboko. Sasa hiyo pesa ngapi unaenda kutoa sasa kuitengeneza sasa?
Bro, alafu hata tuseme let's even assume it's not even you because maybe you have comprehensive insurance, right?
Hata hujapangia.
The inconvenience that will cost you, that is if you have comprehensive insurance. Juu sasa insurance ya kusort but kusort immediately. It will take some time, some downtime.
Yeah.
So maybe hii gari ulikuwa nayo nini. Na gari zinakuwa na mikosi, bro. Juzi tu last week but one, I think. I was supposed to go to Sagana for like a political thing, right? Tumetoka mkutano with other political leaders that mi uko nao, my youth leader wa different political parties, right? Buda anateremka pale Ngara.
Mzee wa nduthi anakuja kaa ametumwa Fast and Furious. Niliona, unajua, acha nikwambie, there's something about life.
Bullet train. Ala ni bullet nduthi.
Exactly. There's something that happens before danger is strike, unakuwa ushaiona.
Ah.
At the last moment niliangalia tu side mirror, nikaona huyu mzee venye amekaa, nisikia tu pa, kioo ya nyuma ikaharibika.
Ah, yeah.
Unajua kioo ya nyuma, funny enough, kioo ya nyuma ni 8K. Ukidrive bila hiyo kioo ya nyuma ni fine ya 20K.
Usimamisha wengine. Hai.
Bro, una imagine upate na karao asubuhi na anajua fine ite, atakwambia basi nipatie 10.
Si anafunga siku naye hapo tu. Yaani hata umeshamtolea siku yake, hana stress, hata anasimamisha wengine.
Exactly. So gari ziko anatumia kosi to inconvenience ufala. So imagine kama msee maybe ako na do akaeka third party cover ya one month kabla do iprocessiwe. So third party inafanga ku cover for the person who is, if I'm not wrong, ule ako affected. Kama umegonga mtu, italipa huyo mtu, sio wewe.
Mwenye kwa yeah.
So hii do kama uko na third party ndio unatoka.
Hata si unatoa kwanza. Hai. Unateswa.
Huo mzee hata alijicompose.
Alikuwa amefiti, si ndio? Hata kama ni mwenye alikuwa bwana kadude, sio?
Huo mzee alijicompose.
Yeah.
Sio ndo alikuwa anajaribu kuongea hiyo story.
Hey.
Nilikuwa namwangalia hivi nasema huyu jamaa kama ingekuwa ni mimi.
Yenyewe ameona mengi, ameona mengi wewe, utapata ameona mengi.
Je, si ndio hii video? Let me play this video.
Hata uniongeleshe vizuri, mimi nitafuatana na wewe. Nitakupata madam.
Hii kitu imeinama, bro.
Nitakupata. Kwa sababu sasa gari yangu imeharibika.
I don't know if you can see this.
Badala uniambie maneno mengine huko unaongea maneno ya kijana. Sasa inanisaidia nini? Si badala unisaidie useme wainue gari yangu itoke. Sasa mimi na wewe hata nasikia uchungu.
Me, I'm even wondering, like, hii gari ilioverturnaje hivi?
Mimi na wewe hata nasikia uchungu.
Hata huoni hata mahali kuna mtaro, huoni mahali kuna ilipanda.
Ndio ikuje hivi, ni nini ilikuwa ina happen? Hawezi kuongea bana. Hata hujui, ni one of those things that, and funny enough, let me tell you guys, eh?
Hata uniongeleshe vizuri, mimi nitafuatana na wewe.
Let me tell you guys, this is not a rare occurrence. I've seen one of these occurrences happen. Kuna time nilikuwa naenda job asubuhi, unaona ile time inasemekana gani ya wadosi, wenye nchi na wananchi, right?
Hapo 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 kiasi ndio wananchi kweli kweli, yeah.
So nilikuwa luckily hiyo time nilikuwa na side ya wenye nchi. So nikapata Mercedes fulani imegonga hapo, like the intersection that.
Ah, yeah, alikuwa na
So mi nilikuwa hapo niko like, "Oh, how did that happen?"
sasa aha.
Only for me to go to work, I'm reading the news, I'm finding that that car, I can't remember whether it was a Mercedes, but I really think it was a Mercedes. That car ilikuwa apparently ni mech, aliletewa gari atengeneze, akaamua aipigishe test run na ameenda amegongesha hiyo gari hapo asubuhi.
Ai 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 ai. Utaendesha Benz lini? Utaendesha Benz lini bwana? Eh?
Utaipata Benz wapi?
Utaipata Benz wapi? Uendeshe lini?
Eh?
Jamaa, tesa leo bwana.
Wacha nikwambie, kuna hiyo kitu ya like, if I never do this, I'm never going to do this. Unashangaa kitu ya mtu inaharibu.
Ne, hiyo mchezo hata niliachaga.
But hata kurecord tu content tu hivi.
Hiyo mchezo niliachaga bwana.
Wachana nayo kabisa because something is going to happen. But me, I don't know how this guy is going to sort out this issue. I don't even know. Sijui kama huyo mechanic alikuwa na braveness, huyu msee wa car wash alikuwa na braveness ya kukaa.
Hakuwa hapo, huyo tena alikuwa unasikia simu anapiga, hakuwa hapo. Hiyo unasepa.
Unasikiaje huyo mzee sauti yake inatetemekaje wewe?
Hiyo unasepa mtu yangu, hiyo hakuna mambo mengine. Hiyo huwezi kaa hapo. Huwezi gongea.
Hata mimi singekaa.
Huwezi gongea.
Si ni kama tu dere akikugongea gari.
Ah, nani wewe fa? Anakula acceleration.
Wanase wako polisi wako pale, amegonga gari hapa. Jamaa anaingia hivi kwa gate, unashangaa anaenda wapi? Hata hajui, yeye anaenda azikwe kwa hiyo scene kwanza.
Ni
But that's basically what happened in that. Me, I can't even imagine msee kukuambia saa hii ati uko na bili ya ngiri 50 unafaa kununua juu ya gari. I don't know, man.
Hata unaanzaje?
In this economy, I don't know.
Wacha hata hivyo sasa. Ndio unakaa unapiga hesabu. Kuna nyingine ni jana ama ni lini? Jana ama juzi jana. I think ni jana ama juzi, siko sure. Jamaa pale, sijui ulikuwa wapi, kuna bypass pale. Jamaa sijui ameenda amefanya ajali. Hata hajafika hata ni ajali inaamka ndio asubuhi kupiga ajali.
Ukiwa umepangia, umebajetia leo nita.
Napiga ajali. Sasa jamaa pale ajali imetokea. Apparently as the story goes, he or she, I'm siko sure, it's a he.
It's a he. I'm sure it's a he.
Aligonga couple, la pedestrian couple akivuka barabara.
Aligonga a couple.
So what happens pale, amesimama anaangalia.
Amesimama. Of course utasimama. Of course utasimama.
Tusimama sisi utaenda mahali utoke uende uangalie kama wako sawa sawa. So unfortunately, as the story goes, the couple did not make it. Si ndio? Sasa pale watu wa hasira pale.
What's your thought? First of all, what's your thought on that?
Bystanders, sasa sikia. Basi acha nifikie kutafika hapo. Sasa ndio hiyo ajali imefanyika, si ni ajali. Bystanders wako pale wameona kitu kimefanyika. Hasira inatoka wapi? Watu wanasema wale watu wanafahamu lala kwa hizo nyasi.
Wamengoja siku kama leo.
Wanangoja bana
Wamengoja tu kusikia mwizi.
Mungu unashuka lini?
Ako wapi huyo mwizi?
Mungu umeshuka. Watu wale washangaa watoka wapi? Yaani mzee pale amepaka vizuri hapo amekaa na kuangalia kufuatilia.
Eh.
I guess ile crowd ilikuja pale wakamsurround wakaanza kuuliza nini inaendelea nini. Sasa after I guess hiyo story ime escalate, wamejua sasa amepass. Oh, usikii mzee pale gari yake imeanziwa sasa. Sasa tunaanza kuchukua video. Sisi ni sasa tukaona pale kwa mtandao. Watu wameanza kuchukua videos pale gari ikianza kuandaliwa.
Of course mwenyewe zikaa hapo, si utakufia ndani.
Eh, buda.
Unachukua chama unachukua hata zile labda unapata kwa ofisi zake ofisi hapa, labda mtoka ili ilikuwa saa za kutoka ofisi, ilikuwa past, ilikuwa usiku. Msanii kama mtoka hata ofisi. Ako pale. Labda hata vitu zake za ofisi zilikuwa hapo, ma laptop, simu zake. Yaani gari kisha hivyo kioo. Nita tuko tu sehemu moja tu pale, hata kulala kwa nyasi hapo. Nimeshiwa mawe kwa kioo.
Mawe ya kwanza. Si unajua ndio hivyo ndo strikes zilikuwa zinaanza.
Kwa kioo. Eh, hivyo tu zinaanza.
Mtu wa kwanza kurusha mawe ishashika.
Nani anataka kusikia sasa? Manze, hii kitu imeescalate, gari imepasuliwa vioo, imegongwa mamawe. Sasa unashangaa hata mtu unatoa wapi? Ni mafuta ya taa kumwagia kwanza.
I don't know.
Unashangaa hapo kwa wamejipanga aje?
Acha nikwambie, I don't know. Like hiyo situation, acha nikushow.
Gari imeanza kuteketezwa.
Hiyo situation, first I didn't like ilinipea a lot of thoughts. Kwanza, one, I don't know. It says the couple was drunk, right?
Yeah.
So I don't know the facts of the story, but sijui kama walikuwa na cross the right place. I am not sure of those details, but I'm thinking to myself, okay, accident may happen. It's funny how Kenyans will process that it is much better punishment kuchomea umse gari. Na sisemi ati like I'm disregarding the cost of life of these people, because life you can't replace.
Huwezi, huwezi.
Hawa sio walishaenda hao ni mama ya mtu, baba ya mtu, like it could be, it's not comparable, right?
Sio kweli. Yeah.
But I don't understand how Kenyans will process that burning his car is the equivalent or the retribution for these people's lives.
It's the equivalent.
Because me, I would think the first thing is like the first thing you do is detain this person. Polisi wakuje kumake sure mse apotei.
No, alikuwa sisi Masai walikaa baadaye, walikuwa hapo, walitokea.
Because mi najiuliza, wewe umesema okay fine gari ichomwe, because kuna wase hapo, if you see that video, kuna gari hapo ilikuwa already wase washasema ichomwe, mse anashout hapo kwa like ichomwe ichomwe, fine. Na huyu mse anaambiwa in fact ondokea gari yako ama pia utachomekea ndani.
Kuja ndani. Utachoma ndani.
So me I'm like okay, ni sawa mnataka kuchoma gari. Does that make it any better that these people died? Because unless you're telling me this guy was careless, like aliwagonga carelessly, is one thing.
Hata onyesha uhai, like yeah.
But kuna kitu ingine also nimerealize. If an accident happens in Kenya, and this accident is involvement of two parties, na ikuwe mse mwenye anaonekana ni kama ako na do, ndo kama ako na makosa, wase uchukua hiyo retribution ya ile mindset ya ni kama
Ah, kesho yake. Anakutolea hasira juu wewe uko na hiyo do.
mi sina juu wewe uko nayo, na hizo vitu mbili hazihusiani, wewe una juu tu una.
Eh, anakutolea hasira juu uko na hiyo do. Sasa ile ndio sema ile ingine ya wapi jamaa?
So me, I don't know how these people conceptualize that that was a better punishment, because mi ningesema the first thing that people would have done, umse ashikwe, karao akuje, story imehappen nini hapa, una get, before msemee ati gari ichomwe, kesi baadaye.
Wajue kinagaubaga nini ifanyika? Nini ifanyika ukweli, yeah.
Because I don't know if umeona venye hiyo gari imechomwa ikaeka buda.
Si naona leo inakaa, manze acha takia picha hapo bana. Hii gari inaanza inakaa mbaya bana. Iko mbaya.
Gari ilikuwa black, iko white.
Imeisha. Huwezi hata ukisema unatengeneza nini? Frame ndio umeachiwa tu.
What do you think is going to happen to that guy?
Sasa wewe hiyo manze hata huwezi enda home kwanza kitu ya kwanza. Wewe unaanza aje buda?
Tenda home aje?
Kulala hata unaenda kulala aje? Hiyo gari hiyo LC 300.
Lakini inasemekana pia hiyo Prado haikuwa na number plate. Is that a factor? Like, is that a factor of anything?
Hakuna.
Like the fact that haikuwa imewekwa number plate register.
Unless ni ya maasasi na ulikuwa umetumwa na wewe sasa hiyo. What are the odds?
And honestly, and this is what I wonder, right? And munisamehe, msinikujie DCI. Hii ndio treatment inafaa kuwa kwa wase wana abduct wase. Unawase ukuja wase wanasumbuka.
Oh, alafu sana mnabebwa hapo sio?
Unabebwa hapo, watu hawajui nini imehappen, oh, you're being, but this should be the exact treatment. It's a much, if you're going to abduct people and take them, you're going to take them to unknown places and risk their lives, mnafaa mtreatiwe hivi kama wezi. But this is an unfortunate situation. I really don't know the true facts of the situation, because if this guy maybe was drunk, that's a whole other angle. If the couple, which has been said the couple was drunk, I'm not sure how true that is, an allegation.
Na uwezi hadi kwa ground, stories zinakuwa mingi.
Stories ziko mingi, na wacha nikwambie kitu mbaya na story. Ikitoka first person, second person, hata msee wa tano bro, msee wa tano isha change that story is completely different.
Like by the time nafikia msee wa 10 imeshabadilika, ishadilutiwa. Ishakuwa diluted vibaya. Watu wa mchuzi, watu wa chumvi.
Watu wa mchuzi, mimi hata nilimuona, haki ya Mungu nakwambia, huyo mtu alikuwa amekuja bio, alafu akaona huyo mama, mama akamwambia simama, jamaa hakusimama.
Ai.
Sasa unashangaa hii story yote imehappen wapi?
Wewe unasikia yani kwanza unajua zile stories zinakufikiaga unashangaa. Huyu ni mimi, ili nifanyikia lakini venye imefikia huko nje. Si kutoka vile mimi niliambiana ama pia venye mtu alikuwa hapo akaona shangaa hizi stories zote zinakuwa ni zangu.
Mimi husema hata na hizi mastori zote ziukuwa zioperate tu on basis of truth first. If truth can be arrived at, then everybody should get their fair share of justice.
But you know the thing about life ni nobody gives a damn about the truth. Perspective is reality. Perception, not perspective, perception. Perception is reality. Ndio shida. Perception is reality. Kila
Even perspective, I think perspective is also a great word. It can fill in. Because I can tell someone tulienda mahali tukakosana na wenye walikuwa huko.
Kuna mtu atasikia perspective wise, tulienda mahali tukachokozana na hiyo ndio perspective ameichukua.
Jamaa wa huko eh.
Ukimpea story, ataichukua perspective yako ni ati you should have done better to prevent that situation.
Sasa nachukua kama yeah. Yeah.
You get? So I agree.
So nyinyi mnaenda kuchokozana, yeah. So nobody gives a damn about the truth up until inafika ni wapi ni huko.
It's mad that that is the situation. And
Like after the repercussions of the perspective and the perception ishafanyika, ndio watu wanakuja kuangalia kumbe ilikuwa ukweli kitu ilifanyika. Unaona ile like say unfortunately hizi story unasikianga zilifanyikia msee pale tao. Oh, mwizi mwizi akashikwa, akagonga akagonga akagonga. Fortunately anaweza ishi and ama okolewe. Alafu si kwa determine, oh, unajua yenyewe kijana si mwizi. Unajua ukweli yenyewe kuna aliekelewa. You know those watu wasikia story.
Ama ikuwe hata ni institution una exactly, I was about to say that.
So unasikia story watu ugeuzwa tao, unapata na msee sasa unapata na msee tao like baba zako anakuja kushika na kwambia chini kijana anajaribu kuibia. Alafu unasikia wewe kijana unaniibia kuniibia.
Mwizi.
Umebeba bagi yako pale kwa lapi, kila kitu yako unapigwa bari unaambiwa umeiba.
Wewe kwani hujaiona Nairobi Half Life?
Si nimeona nilikuwa tu hivyo.
Ushaiona Nairobi Half Life? Ile scene ya huyu jamaa huibiwa ma spare parts za gari wakisaka ma spare parts.
Exactly.
Anamkimbiza alafu OT anageuka mwizi.
Mwizi. Yaani unashangaa hapo huwezi kaa.
Exactly. Na ujue watu wanakuwa accused mwizi ni watatu na walikuwa wanakuibia, so they have the majority.
Hawezi kaa. So na wako na namba, si ndio? Alafu acha hivyo unajulikana huko mazee. Oti na anajaribu leo. Oh, eh.
And speaking of perspective is reality or perception is reality, right? Ni kama just to touch on politics a bit, right? I don't know if you've been following this whole Gachagua thing, right? Ukiangalia hiyo impeachment motion kuna like 11 counts zenye ameaccusiwa. Various counts, not going to get into the details. But unasikia everybody is fighting for a perspective angle. Like kila mtu hadi ma MPs wenye wana accuse Gachagua kama Sudi ndio ametoa video juzi akisema tutawaambia ukweli, mtajua huyu msee alikuwa design gani. So he's already shaping perspective.
Ya watu, si ndio? Yeah.
And you know the funny thing is what? In the court of public opinion, perspective sells better than the truth.
Ndio nakwambia perception is reality for people.
That's the reality.
Hivi tu venye umeuziwa.
For sure, 100%. So hata naangalia hizo vitu, even if they don't meet a legal threshold for Gachagua, the perception and the perspective on the ground will be cultured in such a way that Gachagua atakaa ni kama ni mbaya.
Zitamtoa tu, zinaweza hiyo ni vile, yeah.
Exactly, that's the truth about it. And it brings me to like another thing, a tricky thing. Hii mambo ya wanaume tukue be careful. Mbona historia ya mwalimu?
Hey, jamaa.
Mwalimu wako jela.
Alikuwa anapeana story yake ya mtandao venye maisha ilimgeukia pale.
Ati alipewa miaka ngapi? Was it 30 years?
30 years, he's given 30 to life. Sasa alikuwa anaomba pale anasema oh maybe 2035 pale. But he's been in jail since what? Since 2013 ama 2012. Either 2013.
13.
Sasa alikuwa anasema anaomba pale ikifika 2030 ama 2035.
Akuwa anatoka arudi home.
Atakuwa anatoka sasa.
I haven't even like I haven't ni
Atakuwa anatoka. Itakuwa 25 like sasa anaweza kupitisha ile like parole, anaweza kupitisha parole sasa.
parole. Ah, my God.
Alikuwa anasema sasa.
First of all, one thing I noticed about this guy, he was very, very, very jovial for a guy in jail. Like, okay, maybe he set up, of course, for the video, but he seemed like full of life.
Yeah.
And kitu ikani remind, nishaienda jela. Ushaienda jela? Si, relax. Si nishaifungwa jela, nakwambia kuenda jela.
Oh, hiyo kushuku ni kawaida bana. Yeye ama unasema jela gani?
Ah, sio jela. I mean going to kutembeleana, legal clinic, whatever you're doing.
Kwenda Kamiti kutembeleana. Ah, kutembeleana Kamiti hivi.
Us, we have a program in, like when I was going to school called legal clinic. So mnaweza shikana mwende, you do some legal projects.
Oh, yeah. Sasa ni ile kama tu.
One of them ni jela. Let me tell you, man, jela is not a place you would wish on anybody, man.
Kweli.
Buda, ushaikuwa ni kama uko kwa video game. Like you can't do anything.
Unaona
Like for example, you're going to a legal clinic and you're listening to some of these people speak. The warden is there. And as soon as the time comes to an end, not even an extra second.
Amka toka enda.
Masaa imeisha.
Takwenda.
Jamaa anasimama na hiyo story inaisha hapo na hapo. If you hadn't concluded, your problem.
Like hey, mambo yenu hiyo.
So like seeing, I watch that show a lot. It's called Njera Shito. It's a Kikuyu show. And you see people like talk about how they ended up in jail and stuff like that. And trust me, jail is not a great place. But that aside, right? Umse alienda jela juu ya nini? Mbia ase alienda jela juu ya nini?
Eh, jamaa sasa mambo yake ni ngumu.
Eh?
Pale alikuwa anapeana story, oh, alikuwa mwalimu kwanza first and foremost. So I guess after his shule kifungo or something, he used to offer these extra tutorial classes. Hizo remedial classes for some of his students, so those approve. So what happens, alikuwanga na some students alikuwa na coach kwake. Mzazi sana anakuja anamwachia because yeye ni kama custodian. Okay, what's the word? Kama kind of guardian.
Guardian.
Anakuja anamwachia like unaweza mwangalia kama mwalimu wake unamfunza. So from his side of the story alikuwa anasema he was tutoring this 11 year old, 11 to 12 year old, ama ilikuwa saa ngapi? That sikia story.
Sasa alikuwa anasema kwanza hata nilikaa nikasikia story yake. For his own words, yes, for his own words, I guess it was 13, 14. Lakini sasa akisema, lakini unajua wazazi wakienda huko mbele wanafanya miaka ikuwe kidogo. Ni kama hiyo 14 ni mzuri.
Bro, there's no difference.
Hakuna tofauti, ni kama 14 ni mzuri.
Even if you would have been 17, even if she was 17.11, which means ana turn 18 kesho.
Ah, hajafikisha hiyo miaka, hajafikisha miaka exactly. Hajafikisha hiyo miaka sio.
Bro, because it makes it even worse. The fact that you are an older guy. You're not seti ni kakijana ka secondary school, because nakwambia, which is something I won't touch now.
Unajua like sasa kijana sasa
It's a different video on its own.
si yeah. Si zenye unasikia kijana wako 20, dem alikuwa 17 hapo.
Hata 20 umeenda mbali. 20 hata hiyo ni jela. I'm thinking about, like, let me tell you a funny thing, right?
Yeah.
Msichana ako 16, ako na boyfriend ako 17. Sio?
Yeah.
Wapatane huyu jamaa akiwa 17 point say 10. Huyu jamaa ata 18 next year akimaliza form 4.
Apatikana msichana.
Ni hatia.
Miaka kuna jamaa anakuwa na mtandao pale, I guess sijui jina yake vizuri, hapo na pale.
According to the law.
Miaka ni 35. Miaka ni 35.
Miaka usisahau ni 30.
30 wacha
So you see, like, there's a case to be made when the kids are very close. But you are an old man. You are well into adulthood. So the fact that this girl is, hata kama walipunguza miaka ikakuwa 9, 14, 17, the fact that you are an older guy, you should have known like hapo hauna excuse at all.
Hata hiyo ni hata ndio anasema. Ndio hata ndio akisema pale ati oh, ati msichana alikuwa anajilea, msee. Hizi vitu jamani, wewe ni mtu uko na you have wisdom, una hekima manzee, fika miaka.
Ni nini hauna? Ni nini hauna? And hate to say this, but ni nini hauna? You can even access bot. You can even buy it.
Na si uongo, si uongo.
Unaweza nunua. Like kuna watu wako kazi, hiyo ndo kuna mtu fulani akitengeneza work plan yake ya siku, asha budget hiyo na ashajua siku yangu leo nitakuwa nauza.
Na ingemcost less hata. Way less. Asha budget, na ameweka schedule yake. Kwani hujasikianga hata wana biashara dunia kama wana biashara ni busy kama biashara yote ingine anyway. So some ladies wanakuanga like, unajua hapa they see a lot of men. Hata kuna mwingine pale anasema mtu ametoka kunyuma na mtu wake kwa nyumba, akona hasira, ametoka kazi, anakuja anatembelea hapa, anamalizana na mimi, anaenda nyumbani kama amefurahi.
100%. Akiwa amefurahi. Nishaisikia, I don't know, I think I've watched that video.
Sio unashasikia, si ndio? Ushasikia akisema hivyo.
I think I've watched that video.
Yeah. So I'm like, of all the people, of all the people bana, yani 40 hata pale hiyo kumtetea ni hata huwezi mtetea, yote utaanzaje?
Yeah. What excuse did you have? And then before you continue, this dude is called Philip Okedi.
Yeah. Okay, badala ni
Kiongozi. Hey, I keep saying there's power in names. Okay. It's very close to Okedi, but I want to say that.
Anyway, hiyo tu tuachie hapo bana. Kwanza
Yeah, so you were saying that he was tutoring kids.
he was tutoring kids. So apparently, I don't know. Of course, I was nilikuwa naangalia as I was going through the comments hiyo video. Unaona pale ni kama kuna sana mjua on a personal level wakicomment pale wanasema what like usikia there was a chick there alikuwa anasema what si wa kwanza alikuwa anafanya hivyo wengine hata anafaongezea miaka 30 ni kidogo. So it's like si ati utapata ni zile kitu ilikuwa inaendelea, unajua kitu ilikuwa inaonekana na ilikuwa inaendelea for him.
Ni kitu inaonekana.
Sasa ile alishikwaga sasa.
Hiyo bro, acha nikwambie, hiyo like mimi honestly there is nothing I have no sympathy for the guy. I have no sympathy for the guy. Acha nikwambie, and let me tell you, there's this conversation has been going around and chicks have been really vocal about it, talking about guys like you ought to know better, right? Mimi I usually say, if you even smell the whiff of underage, leave her alone. Mimi, you know me, my guy, I'm a storyteller on TikTok, right?
Yeah.
People tell me a lot of stories.
Unapata sasa, unapata mariba safi safi pale.
Mariba safi safi. Kuna story nimekalia mahali of a guy who almost went to jail. And this guy is not ati an old guy.
Hii mambo. Yeah.
Ni huu ni dem yake. Wako secondary school pamoja.
Ah.
So the guy clears, huu bado ni dem yake. So dem ako, I think alikuwa form 3 na chali form 4. Nigga clears, right? So huu ni dem yako bado hamjaachana, una get? So after maliza hii ka holiday hivi, I think amengoja msupa wake ni nini msupa. Sasa kama mwambia ametokelezea, amemwambia, "You know what, my dad is not at home, come through."
Ametokelezea. Mbaya. Ah, inaokoja kwanza venye amekuwa akikojea.
Kiongozi, you are going after the one thing you did not get in secondary school.
Eh? Na kwa joto na ako na joto moto mbaya sana.
Mbaya. You're going after the one thing you did not get in school. So this guy goes. Fanya maneno yao, maneno yao, maneno yao hapo hivyo kidogo ghafla bin vu. Ona hii ni sign ya nini? Tell me, what do you think this sign is?
Unaona kama mkono kametokea pale jamaa tu inagusa hiyo point.
Unaona jiko, si mkono, jikono.
Jikono.
Jikono ni kubwa. Fungua. This dude freezes completely, right? Tulia. So Mdem na yeye anaona mzae wake jitu la miraba minne na misuli tinginya limeingia pale.
Ah, eh.
Eh? Nini inaendelea? Super, huyu ni baba yako. Wewe unamuogopa, mimi nafaa kudu.
Na wacha hivyo, na umepatwa compromising situation.
Wewe unaniangaliaje hiyo situation? Sasa
Si ati mlikuwa mnasoma hiyo kama venye mkutano anasema, si ati unasoma katiba.
ameingia amekupata in a compromising situation, ameuliza nini inaendelea hapa? Hiyo swali kwanza inakuwa ni ngumu.
Eh, utasema nini?
Nini inaendelea hapa? Wewe unajua nini inaendelea hapa, lakini unasema.
Hata yeye anajua nini inaendelea hapo, lakini
Alafu sasa the worst thing is that this girl is now looking at this dude as if he should have an answer.
hawezi jisema, hawezi jitetea.
So juu anajua mzee wake ni stima.
Ah.
Guess what she says? This guy was trying to force himself on me.
Ah, si ndio inakuwa hivyo by the way.
Let me tell you, bila negotiations, bila kitu yote, makofi makofi, kijana ashashikwa, ashafungwa kama mbuzi.
The, si lazima akae tu innocent sasa, exactly.
Yes, ashafungwa kama mbuzi, karao ameitwa.
Sio
Karao ameitwa, then what happens next?
ah.
Jamaa amekuwa ndani. The only saving grace that this guy had is that immediately the chica got very guilty.
Aha. Kabla ifike mbali.
Sasa hakujisema kitu iliwasaidia ni huyu jamaa now had to explain, this is my girlfriend. I wasn't trying to force myself on her. I think alifreeze venye aliona mzae wake.
Mzee wake, yeah.
So this guy now, Dames amekuwa guilty. On her side she's busy texting the guy. Oh.
So mzee kwani bado alikuwa out on bail or something?
No, wako jela.
What?
Jamaa ameshikwa, he's being detained.
Aha.
Sasa hii story yote ina explain because mzae is seeing red, cannot imagine anything else.
Yes, eh.
You were touching my daughter. Imagine if you have a daughter, my friend, and then
Nani anataka kusikia hata vile you will do the same.
hey, you react, you shoot first, ask questions later.
Exactly, you will do the same. You will do the same.
So now as this guy is shooting fast, the problem becomes now udem amekuwa guilty, ameanza kutext uchali, ako like, "I'm really sorry.
Yeah.
I didn't mean to like put you under that kind of stress. It was because I saw my dad. I make it up to you, blah blah blah." Like, so hiyo thread ya messages ndio ilivindicate tu huyu kijana.
Ndio ilimtoka mango, ndio toka hiyo shimo hiyo.
You understand? Yes. So like nakwambia kuna kuwaga na hizo situations where these people are like all literally the same age, because I even was like trying, and like I said, it's a different video, but ndo tuondoke hiyo story.
Mingi.
Like kumbuka tu when you were in high school, go back to the mindset of the person you were in high school, uone venye hata mademu alikuwa anafikiria. Demu wa form 2, form 3 anataka kuwa na chali wa form 4.
Of course, yes, inakuwa hivyo, yeah, no.
Una get? Because it's cool.
Yeah.
Like, so I am rolling with this wenye wako na say ile side ingine. You get?
Yeah.
Which now I think it's a good point to like now to end on nani history imekuwa ikiendelea ya high schools too. In my prime.
Ah, exactly.
In my prime, a time like this, what would I be doing?
Pale sema wanadada wametustua pale, wametustua sana pale.
Hey, hey.
Wewe unashangaa, yani ando mademu nilikuwa nao high school, hizi vitu walikuwa wanaendeleza.
Hizi ndio vitu nilikuwa nafanya. And I'm thinking to myself, because maybe I'm thinking to myself, there's only one that got me. Honestly, huyo ni Fiat. Huyo tu ni Fiat. And because I tried to categorize like easy posts, the many that I was saying, right? Kulikuwa na posts zile zilikuwa mostly zilikuwa zinaonyesha story ya lesbianism shule, right?
Yeah.
Hizo zilikuwa. Two, zilikuwa degenerate pedophilic behavior ya walimu. Turns out a lot of girls who are giving that confession had a pedophilic experience.
Sasa unajua wao wanaelewa, wanaona kama wao ni wanoma, you are never caught sasa, mimi ule msee.
We were never caught, or like I'm like, me, you'd have to kill me to get that information out of me, because I'm not understanding how uta admit kitu kama hiyo.
Na kwa hata hivyo hata kuna mwalimu, lakini ni sasa ishaenda, but kwenye huko kama mwalimu unakuwa unafikiria nini sasa?
First of all, huo mwalimu amereplace huo dem. Hiyo si tabia watu wanaachana kama hawajashikwa. So I'm thinking to myself, that's a guy who ameendeleza hiyo tabia.
But you know the thing is the thing about criminal minds ni ile when you get away with it once.
So thrill.
Si ni ile kitu hata ndio nini kuna wanasema juzi, unasikia kuna utamu kwanga ukigonga ama ukigonga ama ukigongeana.
Thrill. Bwana. Okay. That is a clip that will go very viral ikiwa the sound.
And you get away with it. Exactly, yeah.
Ukigonga tu mara moja, si naweza gonga watano.
Ukigongea bana, mbona usigonge?
So like I was saying, there was the lesbianism like angle, there was the pedophilic teacher angle, there was the like angle ingine ya just degenerate school behavior, because
Same case. Ama sexual encounters tu pale tu weird.
hata wacha sexual encounters, right? Kuna zile unaangalia hivi unaona ati walimu walikuwa wanafanya nini, unashangaa Is it that you are doing your duty or what? But I'll explain nikikupea examples. And finally kulikuwa na zile tu za ukora ya high school, mischief. And that's the one, like in fact, the one that niliona mischief ndio ilinibamba zaidi. Kuna dem fulani alisema, "In my prime sahi ningekuwa nimengoja prep ziishe, nikunie kwa karatasi ya mkate,
Ai, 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 ai.
niweke kwa packet ya biscuit, alafu tena niweke kwa locker ya mwalimu mwenye sipendi."
Ah, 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 hapana.
I was like, honestly, when I saw that one, niliisha tu na kicheko because Buddha, high school, all you have is time.
Ai, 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 ai. Ndio uko na wakati yote.
You're like in jail.
Hapana bana. Yaani
Wacha nikwambie, but at least hiyo is just mischievous behavior. Unaget? Wengine wakisema, "Oh, nilikuwa nimengoja prep ziishe ni sneak out of high school." I'm not saying it's right. I'm just saying it's not degenerate. It's mischievous behavior that you would sort of not be surprised ukiona high school akifanya. Unaget? There was that category, which is the easier one, right?
Yeah.
Let's come to this degenerate behavior. Tukipandaga. Dem anasema ati, "In my prime saa hii ningekuwa kwa line ya kuingia shule nikiwa uchi na karai imejaa makojo yangu, nikipimwa mimba na walimu kama 10." Unajua vitu zingine, bro, cause hizi mara ya kwanza nimefanya expose ya high schools, na from that first time I actually understood that pia walimu wanakuwa na mashida tu mental, because niambie, how is that any way of enforcing any kind of discipline? A chick, you cannot say
That is demoralizing kitu ya kwanza, traumatizing kitu ya pili, uta recover. Dem kama zikifanyikia hata una recover aje kwanza.
literally you're being stripped out of your dignity, because essence ya kusimama mbele ya walimu 10 upimwe ball ni nini? Difference ya we kuchukua hiyo test kit uende ndani tu, you pee on it, you come back with it. Difference ni ama you even pee with it, unaweza ingia hata kwa loo na mwalimu mmoja. Una get? Pee on it while I'm here, I'm sitting, maybe I'm not even looking at you. Pee on it, hold the results zionekane. Why do you have to be naked in front of 10 teachers? I don't get it. Sikuwa na understand, like sielewa. Na nimesikia hizo degenerate behavior za walimu ni mingi. Me don't know if you had crazy teachers like that.
Ai, kwetu hawakuwaga hivyo bado.
Me, I've had some crazy.
Maybe si kitu tunasema alikuwa anakaribia, lakini hapa amesaidia sana ni principal wetu. Principal wetu alikuwa wanaye. Considering I was actually from a mixed school in high school. Hey, yeah.
Oh yeah, you're an alumni of, I don't know if I should mention the school, but wacha.
Yeah. Yeah, wataona tu itakuwa tu hapo tu. Wenye wanajua anajua huko.
Okay.
Yeah, so yeah, mimi ni alumni wa mixed school sasa pale. Hey, we've seen a fair share. I've seen my fair share of shit, like of course you kusoma na madem. Na sisi ni vijana pia pale, unajua hiyo kwanza hiyo miaka pale na adolescence, hey, mambo ni mengi, mambo ni mengi, mambo ni mengi, si ati nini.
Mambo ni mingi. Okay. Maybe I've seen some crazy degenerate behaviors za walimu. I don't understand. Like this is, I don't know if this was a deterrence thing. Una
Actually, there was a, anyway, I feel tu ni mambo mengi, but where I was from there was actually a case of that. Lakini sasa hii kitu ilikuwanga, it was so bad. Like, hii yenyewe ilikuwa mbaya because the guy actually, hata sijui kama ako alive leo. Hata I'd be surprised kama msee ako hai leo. That guy was almost in his 70s. Lakini bado alikimbizana na dem moja sasa. He had something with a chick from
A school chick, like,
si ndio dem, si dem alikuwa si ndio kwa high school, tuko high school na yeye, like so this nigga was, oh, where hiyo kitu hata ulikuwa unasikia ni kama unaweza tapika jamaa. 70. Dem ako underage bado. Ama sijui oh, the story goes
me I don't know. Like, let me tell you, and one day I'll tell a story. There's a story. Me, kuna mastori mingi sana nimekanyagia tu kwa hiyo inbox yangu. Nishaipewa story na mwalimu. Ndo nakwambia, I'm sure if a teacher has not been caught doing these things, like all the teachers who have been in Clinton, because it's not one person.
si moja.
Hao wote ni walimu different. Kama kuna mtu ako kwa hiyo mix na hajaishikwa, I am sure hadi saa hii anaendeleza hiyo story na mtu mwingine. Ashajua how to condition these chicks into fitting into that narrative.
And like the man, si ndio? Kabisa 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 kabisa.
Na ukisikia wengine wanasema ati it was all for favors kama za kupata maji moto na mkate.
Yeah, si, wako wengi hata si hata unajua hata for reference hata campus hizi vitu zimefanyika mara, like they already know, like wakisha they already know what condition
Campus, hata like campus is like, it's the same thing, the principle is the same.
ndio nasema, but sasa like unajua kuna wale wanasema this guy is so experienced, hata ukikubali akatae, like anajua hata kujitoa hapo, like technically tu ile huwezi mshika, wewe huwezi mshika vizuri vizuri, like na his hands with that huwezi mshika hivyo.
He's done it before. He's done it before.
So there's those degenerate behavior, like nimekwambia hata even from my own experience, kulikuwa tu na tabia walimu wanafanya, sikuwa naelewa. We mwalimu mzima, kuna nishaipeana story fulani TikTok ya mwalimu alikuwa anaitwa Kasuku. You'd think anaitwa Kasuku juu ya kubonga, but alikuwa anaitwa Kasuku juu alikuwa anabeba kasuku ingine ya tupi. Huyu jamaa alikuwa anabeba kasuku, and the essence of this kasuku ilikuwa ati akikuja kwa juu ni kafupi, akikuja kwa dirisha anakanyaga dirisha, anakanyaga kasuku, sasa ndio akushike.
Oh.
Ama ati ukiwa mrefu kumliko anakuja anakanyaga hiyo kasuku, alafu kwambia ulikuwa unaona unatoshana na mwalimu.
Eh.
Sasa and you would do that stuff hata kwa funky.
Sana wachomea jamaa.
Anabeba. Sasa ndo unauliza, those is what I'm talking about, those degenerate behaviors that sometimes teachers have, and I'm like, is this necessary?
Yeye ni kumbuzi. Eh.
Is this in the line of duty? But ndo tumalize hii story, right? Kwa hii trend ya hiyo ya In My Prime ilikuwa na hiyo imeonyesha a lot of pedophilic behavior ya walimu and also a lot of lesbianism going on in school, because unaona madem, I don't know, have you seen examples? Ni gani example gani wewe zilikupea like shock?
So me actually the one that caught my me yenye there's one that ilinishangaza ni of course sasa hii story now siku hizi ni common, ni more like common sana sana hii story za baba, but mimi nilishangaza because dem anasema in my prime ungenipata nimepigwa suspension, nilienda nikachukua mbabas wangu nikarudi naye kama mzazi. Like sasa naangalia, yani the comments are yani kwa your comments they are concerning. Ulikuwa na mbaba ukiwa high school. High school.
Hiyo ndio watu wanauliza.
Eh.
Mi niliona version nyingine ya the same akisema ati oh, ati nimeendea mbaba wangu sijui for suspension. It might be the same post, I'm not sure. But ati nimeendea mbaba wangu after suspension shule, anakuja shule anajifanya venye amekasirika, gets mad, alafu pale kwa gari nampiga kichwa.
Anapiga kichwa hatari.
Nampiga kichwa hatari ya goodbye.
Ah, anamumunyeko mrija. Yaani anasemaga aje? Wakumumunyeko mrija. Ah, yeah.
And I'm thinking to myself, my God, kwani mimi nienda shule gani?
Wewe wacha sasa ndio unajua unakaa unashangaa ndio unakwambia unaangalia venye like venye sisi hatukuwa like when we were young boys back then nini tukiwa high school.
Because mimi if I was
Hizi vitu zingine all the best ungekuwa unapata pale labda ukuje upate kuna kadem pale, you are doing your stuff pale, you are the couple thing. That's probably what you could hope for, like ile unaweza enda sasa dem, that's the best case scenario kwa sasa huu dem ako 16 or whatever age she is, ako na mbaba.
That's the best case scenario. Ako na mbaba. Wewe umesikia mwingine akisema ati ningekuwa, and this one seems harmless but it's true, right? Ati in my prime sahi ningekuwa na count my days za kwenda shule, za kukua shule, so that I go back and see my university boyfriend.
Hizo nazo ni hizo ni
So huyo ni candidate wa jela.
ah ah
Huyo ni candidate wa jela juu uko uni, bro. Uni wako.
Hizi stories that oh, I'm not gonna say this, but nini, there was this guy in campus alikuwa na hatukuwa na dem, basi tuseme tu hiyo short.
Hey.
Ah, hiyo tulikuwa concerned kama vijana. Sasa wacha unacheka nini bana?
Ah, si utulie.
Hatukuwa of course
Si utulie, usiwache mimi nicheke. Usiwache mimi nicheke.
alikuwa anapiga ilikuwa nzito, but hajai muona na dem. Sasa siku fulani pale tukiwa tu round table ya vijana pale, hapo na kijana wetu mmoja akamuuliza, "Wewe form manze, wewe tukuchekingi na mtu. Unakuwa hebu tueleze venye form yako inakuaga wewe." Sasa si pale akakaa akaanza kupigia story yake akasema, "Sasa sinanga dem, dem yangu nimesizi muona saa ati huwezi muona. Ni long distance ni nini?" Kitu kama hiyo. Sasa unajua pale una press vijana tu pale lazima wafinye yetu tuambie tuonyeshe nini nini. Sasa the end unajua jamaa pale atuambia nini? Unajua dem yangu sasa hii bado ako shule. Shule wapi? High school bado. Manze, you know it's concerning, but we ilikuwa concerning lakini pale vijana hey.
Mimi unajua kuna vitu zingine na unajua inakanga tu kama joke.
Na hizi cases actually ni mingi by the way.
Na unajua, and I think hapo mbele nimesema if you smell a whiff of immaturity and mtu hajafika age, regardless of kwenye umepatana, just cut that conversation off, because siku hizi na venye Nairobi iko utapata. Mimi tulishaienda nini, a certain event Nairobi, sasa kutaja gani, section ya pombe, it's being sponsored by a company that does alcohol, right? Huko ndani, like kabla uingie imeandikwa only over 18 entry only, admission for over 18 only, but huko ndani kulikuwa na mdem alikuwa 16 years old.
Kwani unadhania premise ya club zote inakuanga nini kwanza ukianza hata hivyo? Si ni hivyo tu inakuanga.
Exactly. So unasema regardless of whether you check the situation you are in and you assume this situation should only have mature ladies, Ukismell tu huyo individual msichana uko na yeye ni wachana naye. So let me read you a couple. Ati in my prime sahi ningekuwa nishaenda kwa my boyfriend watchman nimpe kichwa. Ati in my prime sahi ningekuwa nishaenda computer lab kulambana na Mr. Boldman. Na huyu kwanza ameweka video ya shule akienda shule, so I'm thinking, are you telling us something about the school?
It is very hadi ako na evidence.
In my prime saizi tungekuwa tunapanga venye tunalala bed moja tukipigana, yeah. Mafinga mamono wakilala. Let me see. Nimekumbuka hivi nikakumbuka. Nimekaa hivi nikakumbuka in my prime sahii ningekuwa nimepitia science department. Nipigwe zangu kabla niende dom kulala. Kuna mwingine niliona, and this is what shocked me. Ati in my prime sahii nilikuwa kwa depa.
Ah, hiyo guess pia mimi niliicheki hiyo.
Ati akimfanya mambo ndo atoe leave out.
Alafu sasa teacher on duty anakuja. Hapo ulisikia hiyo? Kuna teacher on duty anakuja.
Sikuwa teacher.
Sasa sikia paka teacher on duty anakuja anawapata. Mtindo ni ule ule bwana.
Hata yeye.
Si mtindo ni ule ule.
Hey, there is no honor in thieves. If you're not going to bring me into the corruption, nitawasema nyinyi wote.
Hey, bwana. Eh, and actually hii video fulani ya msee juzi akitaka akisema corruption is only bad wakati uko involved.
Penye hujapewa chance.
Pale uko involved si corruption si mbaya, lakini wakati hauko involved. Oh, mnatufanyaje hivi? Mnatutesa nyinyi, mnatuibia.
But honestly, I just think high schools. Hey, we need to recheck our high schools, man, because the things that go on there. Me, I've told you, like, if you want, you can go check my TikTok. There's a place called high school. Kuna mastori nimepeana mpaka hizo nimemention mpaka mashule. The things that girls were going through in these schools. There's only very few boys cases, but because hata kwa hii In My Prime ni boys cases kidogo, and the ones that you're saying are people who are gay, who are saying sasa wewe unasikia, oh, in my prime sahii ningekuwa kwa choo na mwenzangu wengine wakiwa entertainment.
Hata sijaona hizo, mimi hata sijaona hizo, sijaona, hiyo sijaona.
Nimeona hizo. Ziko, but the smallest minority. Smallest minority. But anyway, I think we end it there.
Ah, kabisa kaka.
It's been nice. It's been real.
It's been real, episode 1.
Episode 1. We go from there, maze.
Keep it tuned bana, kuna zingine.
This is episode 1 of Homeboys and Homegirls. We're going to be having different people having different conversations like this. And yeah, it's really nice. So like, subscribe, share, and we'll see you in the next one.
Stay tuned, stay tuned. Content ni mingi na.
See you in the next one.